Ciao, it's another beautiful day yenye utulivu, amani na upendo. Karibu sana kwenye Talk with Raytox. This week on Talk with Raytox, tumeitwa na jini. Jini hana jina. This week on Talk with Raytox ninaye Lulu Diva. Lulu, karibu sana kwenye Talk with Raytox.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Asante hata mimi.
Kwenye Talk with Raytox tuna segments tofauti.
Yeah.
Tuna love, life and family, kuna lifestyle, kuna ombeni sunna. Hapa tutateta kidogo. Kwa hiyo unataka tuanze na nini?
Ndio.
Love, life and family, lifestyle.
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 Yeah.
Okay. Kwenye lifestyle kuna tetesi au fununu watu wanapenda kuongea huko mtaani. Kabla sijaenda huko kwanza, ushai kusikia neno bisexual? Okay. Kwa hiyo bisexual kwa watu ambao hawajui ni yule mtu ambaye labda anajiinvolve kwenye mahusiano ya both mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo anaweza kudate watu wote, yes.
Oh.
Sasa kwenye lifestyle kumekuwa na tetesi za watu, watu wanaongea ambao tetesi kwa kizungu wanasema rumors.
Yeah.
Rumor inaweza ikawa kweli au sio kweli, ambayo sasa wanakuhusisha wewe na kuwa bisexual.
Sio kweli.
Kwanza wewe kwako ukisikia habari kama hizi imekaaje na mtazamo wako kwenye hili lipoje?
Unajua mawazo ya watu au maongezi ya watu, watu wengi huwa wana judge vitu pasipo wao kuvitambua au kujua. In which sometimes inaumiza, ina haswa kama kitu sio cha kweli.
Yes.
Lakini pia hainivunji sana kwa sababu kama hakuna ukweli wowote, sidhani kama ni kitu ambacho mimi kinatakiwa hata kiniumize kichwa. Sipendi tu ni kwa sababu katika maisha kuna hivi vitu vinaitwa brand, kuna familia, vitu vya mitandao, kuna kuja kuwa na watoto, umeona?
Yes.
Alafu mimi sitegemei kuwa tu ni mwanamuziki siku zangu zote za maisha au nikawa mwigizaji siku zote za maisha.
Exactly.
Kesho naweza nikataka kutoka kwenye nafasi nilokuwepo kwenda kwenye nafasi nyingine, ila kutokana na baadhi ya rumors ambazo zinakuwa hazina kichwa wala miguu, ni mtu amelala akaamka akaamua kusema hivi. Na yote hiyo ni kwa sababu watu, unajua, mimi hawajai kuniona mimi kwenye mtandao nikisema nimeagree kabisa huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mchumba wangu, au kama wanavyofanya wasanii labda wenzangu au watu wengine.
Yes.
Na siwezi kukaa nikasema nataka ni prove watu wrong, sasa niwaonyeshe mpenzi wangu.
True.
Hiyo sio lifestyle ambayo mimi nataka kuishi. Hayo sio maisha ambayo mimi nataka kuishi. Unajua sisi watoto wa kike ni rahisi kuitwa ashakumsoma tusi, kuitwa malaya kuliko mwanaume. Mwanaume anaweza akawa na mahusiano na mtu leo akamposti, akakaa miezi miwili mitatu, akampata mwanamke mwingine akadate naye, akaposti, akazinguana naye, akapata mwanamke mwingine akaposti tena, jamani yeye baby, kila siku anabadilisha upepo. Lakini mwanamke when you once ukifanya mara nne, mara mbili au mara tatu, unapata hilo jina, unaanza kuonekana na ni vitu vinakaa kwenye mitandao.
Unapata hilo jina.
Mi sihitaji watoto wangu waje waingie kwenye mitandao ndo wamekuwa sasa, ah, mama alikuwa hatari, alikuwa na mababa wengi, yani alimposti huyu akamposti huyu, vitu vinabaki kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi siwezi kuweka mahusiano yangu kwenye mitandao, siwezi kusema.
Yes.
Kwa hiyo unapokuwa vile uko very private, mtu anajiuliza toka nimeanza kumjua Lulu ni only rumors kwamba Lulu labda ana date na fulani, lakini hawana uhakika kama mimi na date naye na kuagree kama mimi ni kweli. Kama vilitokea sijui ni vya Lava Lava, kwani kiki na nimesema imetokea sijui ni vya Richard, sijui, yani kila kitu ni kinakuwa ninaweza kukitafsiri na kukiongelea.
Yeah, mwimbo.
Ila mimi sio mtu ambaye napenda kuweka mahusiano yangu.
Okay.
Kwa hiyo ile tu inawapelekea watu kuanza kufikiria vitu vingi, kuanza kuona labda huyu atakuwa bisexual, huyu ana mpenzi, huyu ana mpenzi, labda atakuwa ni mwanamke muziki.
Ona. Exactly.
Sasa no, it's not like that way. Mimi ni msichana ambaye nimekuzwa katika maadili, ni msichana ambaye nina mahusiano yangu na I'm so happy kwa sababu tuko very private na hata tukikoseana inakuwa ni rahisi sisi kupatana.
Yeah.
Lakini tukigombana na tuko mitandaoni, tutakuwa na washauri wengi. Yeye ataambiwa mengi, mimi nitaambiwa mengi, afu mimi ni msanii. Kwa hiyo wakishamjua wewe mpenzi wangu atamsumbua na kumsumbua. Wadada wengine wanatakaga tu yani kwamba hata hataki chochote, kwa nini ana date naye?
Kwa nini? Yes.
Na yeye anataka kupita. Kwa saa zingine mimi mwenyewe naogopa kuibiwa, naogopa sijui kufanya nini. Kwa hiyo naona tu ni bora nikage vitu vyangu very private. Kwa hiyo haijalishi nani atawaza nini, atasema nini, ni wao. Ili mradi mimi sifanyi Hivyo vitu. Yeah.
Okay. Uliongelea swala la pia unataka ku protect your image na brand yako.
Yeah.
Hapa hapa, ulishawahi kudate mtu labda msanii mwenzako au mtu ambaye anajulikana, lakini pia kwa ajili ya kuprotect image yako au kwa sababu fulani sababu zako wewe ukaamua kuficha, ukiulizwa na watu unaficha, unakataa ili kuprotect image, lakini kweli kwenye akili yako unasema yeah, mimi nilidate na fulani.
Yes. Tena mimi nilikuwa si protect tu my image. Nilikuwa na mahusiano yangu mengine afu na date na huyo mtu. Sema mahusiano yalikuwa yako yani complicate. Yani kipindi hicho mimi na mwenzangu hatukuwa sawa. Na ni mwanaume ambaye nilikaa muda mrefu na yeye. So nilivyokuwa na mahusiano na huyo mtu ambaye ni famous, na mimi sikutaka kwa watu wafahamu, wajue. Kwanza kabisa ingeleta shida kati yangu mimi na yule ambaye na mahusiano naye. Pili, ilitokea, tunajua hivyo vitu vinatokea, lakini kuvikubali mbele za watu ndo inakuwa ni shida.
Inakuwa shida.
Kwa hiyo kama hivi ndo vimepita ndo naweza kuviongea, lakini vingekuwa ndo vinatokea nisingeweza kuongea. Yeah.
Okay. Let's go to love life now. Twende kwa ex.
Yeah.
Rich Mavoko alikuwa mpenzi wa aina gani? How would you describe Rich Mavoko kwenye mahusiano yenu?
Jamani. We was not that serious, lakini mi nilikuwa niko serious kwa sababu unajua mtu ambaye umeumizwa labda na mpenzi wako, ukipata mtu ilikuwa ni mtu ambaye kama vile ananishauri kwenye relationship yangu kutokana na zile ups and down. Nakumbuka kipindi hicho my guy alikuwa amempatia mtu mimba msichana. Kwa hiyo iliniumiza sana.
Ilikuwa fake.
Ehe, kwa that time nikawa nahitaji mtu wa kuwa na speak around, namwambia bwana 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo tukajikuta tu tumeconnect na tumeshafanya nyimbo pamoja. Ikajikuta tumetokea, yani mimi hata sielewi, ukiniuliza ilikuwaje kuwaje, mbona ulipendana naye sielewi. Yani nilijikuta tu kwamba niko na yeye hivyo, lakini mi niko mtu ambaye niko na roho nzuri sana. Niko loyal. Ni mtu ambaye ni loyal, ana upendo, lakini selfish sometime. Yeah. Hivyo. Na ndio maana
Selfish in what way? Yani kwenye kitu gani labda? Unajua selfish ni pana.
Selfish ni mtu ambaye anajiangalia yeye, unaelewa?
It's about him.
It's just about him, sio wewe. Sio mtu ambaye he care, ambaye anaweza kufikiria wewe unahitaji nini. Na hata kama mimi naweza nikawa na kitu tukaweza kushare, lakini yeye akawa na kitu asishare.
Ni cha kwake.
Kwa hiyo that is what I'm talking about, ni very selfish. Kwa hiyo mi sipatani na mtu ambaye ni binafsi.
Binafsi.
Yeah.
Okay, bado mpo marafiki au hamuwasiliani?
Kwa kweli sina mawasiliano naye.
Okay. Majuzi kati hapa ulifiwa, kwanza pole tena kwa msiba, maana naamini msiba mama ni mkubwa na ni mrefu.
Asante.
Okay. Na ulivyofiwa na mama yako, je, alikutafuta, alikuja, alitoa mchango gani au alijaribu kukupigia, kukuliwaza, kukupa pole?
Kwa kweli kwa sababu ya situation nilikuwa nayo, siwezi kukumbuka kila mtu. Lakini sijapata kumuona. Na pia sijui kama alipiga simu, lakini nilivyokaa sawa mimi sikuona simu yake yoyote na wala mawasiliano naye ya aina yoyote ya ukaribu wa aina yoyote mimi na yeye hatuna. Yeah.
Okay. Pole.
Asante.
Kulikuwa na gari la pink ambalo lilitikisa sana, tulikuwa tunaliona.
Yeah. Kabisa.
And then all of a sudden gari hatukuliona tena.
Yeah.
Na watu wengi, kila mtu na story yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanajiuliza gari lilikuwa wapi? Uliliuza au ilitokea vipi?
Gari nilipokonywa na mwenye aliyekuwa amenipatia.
At that time. Na nani alikuwa una date naye alikupa ile gari?
Ndo the guy ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano sasa.
Okay.
Yani kaa naye kwenye mahusiano like 5 years, miaka 5 kwenye tumekaa kwenye mahusiano. Lakini unajua katika kwenye mahusiano na ile gari mimi ilikuwa tayari ni ya kwangu. Ilikuwa ina jina na kila kitu cha kwangu. Lakini kutokana ni kwa sababu tumesha break up na tukaa still bado ni washikaji, tunawasiliana, tuna hivyo. Kwa hiyo hata sielewi, unajua tena maneno ya watu, watu kumjaza na nini. Yeye mwenyewe akaja akaniambia anataka gari, mi nikaona kwa nini kama kitu yeye mwenyewe ndo alininunulia. Na katika kununulia ni tuli share some stuffs ambazo tulikuwa tuko pamoja mimi na yeye, na mpaka kufikia kuweza kununulia mi gari. Na Mtu anaweza akasema nilinunuliwa, nilipewa. Mimi nilikuwa na gari yangu mara ya kwanza kama mnakumbuka. Ile gari ndo baada ya kuuzwa ndo ikaongezewa hela ikanunuliwa ile pale. Kwa baadaye alivyokuja wakati anang'ang'ania sana, then mimi nikamuelewesha, lakini bado akawa hataki. Familia yangu, baadhi ya watu wa familia yangu walinishauri tu kwamba hivi vitu ni vinatafutwa. Unaona eh? Basi rudisha kama ni cha kwake, kasema anakitaka mpe. Mungu atakujalia utapata cha kwako. Kweli si hivyo? Sasa hivi nina gari yangu natembea, sitembei kwa mguu. Kwa hiyo namshukuru Mungu ya.
Okay, lakini bado nyewe ni marafiki na huyu mtu au mlishamalizana?
Hatuna urafiki, lakini ni mtu ambaye amefanya vitu vingi zaidi ya hiyo gari. Yaani kuna vitu vingi ameshanifanyia mimi ambavyo ni vizuri.
Ameshafanyia kuliko gari.
Hilo gari si kitu cha kusema mimi na yeye tugombane, tufike sehemu ambayo si nzuri. Unajua mtu anaweza kaa na mapungufu yake, lakini ubinadamu ni kukumbuka yale mema pia ya mtu eh. Yeye ndo mtu ambaye aliinvest kwenye mziki wangu toka naanza mziki. Ni mwanaume ambaye ndo alikuwa amesimama na mimi kwenye ndoto zangu. Kwa hiyo niliheshimu kile alichokitengeneza kupitia alichokitengeneza hiki kwenye brand yangu na kwenye sanaa yangu kunitengeneza.
Yeah.
Hichi alichoniachia ni elimu kubwa. Kwa hiyo inaweza kunisaidia kuingiza gari zaidi ya hiyo. Mimi nikaona kama ni yeye anataka hichi, basi tusifarakane.
Kabisa.
Na ni mtu mzuri, ana upendo na sina shida naye. I'm happy, I know he's happy.
Okay.
Yes.
Ni vizuri kuachana kwa amani.
Yes, tumeachana lakini kila mmoja na amani na ni bonge moja la mtu, ni binadamu sana. Kwa hiyo alihitaji gari yake nikampa.
Okay.
Yeah.
Do you still love him?
No, not really, lakini nina kumbuka some memories za hapa na pale cause miaka 5 it's not a joke.
Not really. Yeah.
Tumeshare vitu vingi, tumeongea mambo mengi, tumefanya mambo mengi. Kwa hiyo siwezi kusema nimesahau kila kitu, ila kwenye mahusiano ndo hapana.
Hapana.
Yes.
Oh. Uliwahi kumchora tattoo labda?
Yes, nilimchora tattoo.
Really? Where is the tattoo?
Moja nimefuta, moja sijaifuta.
Moja hujaifuta.
Nimeiacha na nilimwahidigi siifuti.
Uifu.
Yes.
Are you in a relationship right now? Upo kwenye mahusiano?
Yes.
Na huyo ambaye upo naye kwenye mahusiano ameiona hiyo tattoo?
Itakuwa naiona.
Na ashawahi kuuliza labda imsumbui?
No, haijawahi. Hii hapa inaonekana ni kirahisi.
Haijawahi.
Sasa hiyo nyingine nimeichora hapa kwenye kiuno.
Kwa hiyo hautaifuta au baadaye?
Sitaifuta kwa sababu unajua kuna mtu anakufanyia vitu mwenyewe unaona yani hivyo. Mimi sikuandika tu labda kwa mapenzi, yani kwamba nilimpenda, nilikuwa niko in love. Sasa hii ndo niliandika kwa mihemko. Ndio maana nilivyokuwa na hasira nikaifuta.
Ukaifuta.
Ehe.
Lakini ile kwa ajili ya wema alokutendea.
Ile ni kwa ehe wema alionitendea na vitu vingi tulivyoshare mimi na yeye, tulipotoka, the way aliniheshimisha. Yeah.
Nahisi kama I think it was last year au mwanzoni mwa mwaka huu tuliongea kwenye simu, nilikupigia kukupa pole na pia nikakwambia kwamba kuna rumors kwamba Lulu una mimba na ukakataa ukasema hapana, nimenenepa tu and what not. Je, hii ilikuwa kweli ulikuwa tu umenenepa? Na kwa nini watu walikuwa wanahisi wewe una mimba at that time?
Mi nimenenepa, nimenenepa kweli, nimegain weight almost kilo 10 nimeongezeka.
Lakini ukasema mimba ikija inshallah itaonekana.
Itaonekana. Unajua kuna vitu havifichiki, kama pembe la ng'ombe halifichiki.
Alifichiki.
Kwa hiyo mimba, kuumwa maradhi, kuolewa ni vitu havifichiki. Yani tutaona tu mabadiliko. Kwa hiyo kama mimba ipo basi tuombeane heri. Yani mimba ni kitu kizuri. Tuombeane tu heri inshallah.
Kwa hiyo tuombeane heri, tutarajie mazuri.
Mtarajie tu vitu vizuri.
Let's go to family. Kuna swali ambalo kwa nataka kuuliza years and years.
Yeah.
Naonaga tu kwamba wewe na Idris ni ndugu, lakini sijajua undugu wenu upo vipi.
Yeah. Yeah.
What is relationship yenu na Idris iko vipi? Undugu wenu?
Mimi na Idris ni baba mdogo na baba mkubwa kabisa. Wazee wetu wamezaliwa pamoja.
Okay.
Yes.
Okay. Na tunaona baadhi ya moja ya best friend wako ni Wema Sepetu.
Yeah.
Okay. Would you consider Wema kama best friend wako?
Yes. She is.
Okay, tunajua kwamba Wema na sasa huu ni umbea. Wanasema umbea ni sunna. Tunajua kwamba Wema alidate na Idris na we bado Wema ni rafiki yako.
Yeah.
Hii saa nyingine haileti shida kidogo?
Haileti. Inaletaga tu saa zingine kwa sababu unaweza ukawa umempa kasiri ka Idris labda. Anaenda anamuuliza. Kwa sasa mimi naonekana sina kifua kwa kakaangu.
Ooh, kaka yako, yes.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini hai nini kwa sababu Mapenzi ya kakaangu au mapenzi yangu mimi kakaangu hayaingilii kabisa. Yani atasikia tu labda umempelekea kesi, nimedate na mtu kanichiti kafanya nini na nini, au yeye ndo akija ataniambia kuna moja mbili tatu, msichana fulani ananizingua, yani hivyo. Lakini hatuingiliani. Mimi ndo labda naingilia sana mahusiano yake kuliko yeye anavyojiconsider na nani. Mimi labda kama mwanamke akiwa sio sahihi nitamwambia. Kwa mfano kama saizi nimwambia wewe sitaki utamuumiza kakaangu, sitaki, muache saizi atulie zake. Muache.
Umemwambia Wema?
Eh, amwache kwanza kakaangu. Yeah.
Okay, sawa. Na hana neno.
Hana neno na they are friends, wanaongea, wanapigiana simu, kuna siku wanaonana. Yani hawajaachana pia kwa ubaya.
Kwa ubaya, ni kama marafiki.
Wema alishampenda sana Idris, Idris alikuwa anampenda sana Wema. Kwa wale wanatudanganya tu lakini wanapendana.
Okay.
Yeah.
Unahisi wanaweza kurudiana?
Mimi ndo sitaki sasa wasirudiane.
Wifi kwa wewe ndo una kivuruge.
Kwa sababu mimi wifi sasa kwa ninavyoona wanaenda kuvurugana. Kwa sababu mpaka saizi Wema ana mtu wake, Idris ana mtu wake, sasa watakuwa wanaibiana.
Speaking of that, twende kwenye current affairs.
Yeah. Yeah.
Moja ya kitu ambacho kinafanyika au yani kipo watu sasa hivi wanaona kama it's okay ni issue ya watu kuwa na michepuko. Okay, mwanaume yupo kwenye ndoa ana mchepuko wake, mwanamke ana mchepuko wake. Ulishawahi kuwa mchepuko wa mtu?
Mchepuko.
Have you been the other woman? Kwamba mwanaume ana mtu wake lakini wewe ni the other woman.
Nishaikuwa.
Okay. Na hii ilikuwaje?
Lakini nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui?
Alinificha.
Okay.
Yaani ni mwanaume niko naye kwenye mahusiano tena sana. Kumbe ana mke, mimi hajaniambia.
Kumbe ana mke. Na ulivyokuja kugundua kwamba ana mke, maamuzi gani ulichukua, ulijihisi vipi?
Nilimwambia tuachane.
Okay.
Kwa sababu mimi unajua Ray ni mwanamke ambaye ninahofia kumuumiza mwanamke mwenzangu. Kwa sababu karma is a bitch. What goes around come around.
Comes back around.
Yes. Yaani unachomfanyia mtu leo, basi na saizi Mungu wetu ni kijana sana. Yaani anakumbuka, yani unaolipwa mapema sana. Yaani hata haichukui round. Kwa hiyo sitaki kesho yangu mimi iwe ni ya majuto, maumivu. Once nilidate na mwanaume na mume wa mtu alafu nika mwanamke aliact weird na nini. Kwa I know this thing. Na mimi pia nishakuwa kwenye mahusiano, mwanaume wangu ananicheat, najua kabisa ana mwanamke permanent, jinsi ilivyokuwa inaniuma na kuniumiza. Kwa hiyo sitaki tena kufanya kitu kama hicho au kitokee kitu kama hicho, kwa sababu najua ninaweza nikawa na mtoto wangu likamkuta, au mimi mwenyewe nikaingia kwenye ndoa mtu akanifanyia vitu kama hivyo, sio kitu kizuri. Kwa hiyo kitu ambacho hupendi kufanyiwa usimfanyie mwenzako.
Fanyie na mwenzako.
Yeah.
Ishu ya ukewenza kwako imekaaje?
Ukiweza tukielewana vizuri. Lakini mimi hapana, naogopa. Mimi naogopa kwa sababu mimi na wivu. Yaani kwa sababu kwanza nikishajua tu kwamba leo ni zamu ya mke mdogo, si ndo mke mkubwa, silali. Nakwambia siku hiyo nitakuwa napiga tu masimu mimi, nyinyi hamtolala, yani napiga tu simu.
Yaani kila saa unapiga simu ili mradi wavurugie ratiba.
Yani nawafungulia tu ratiba zao. Yani ni kazi ya kuuliza vipi, si kama na mtoto anaumwa, joto liko juu, yani kila zamu yake ikifika. Kwa hiyo sasa siwezi mimi bwana, roho yangu ni ndogo, ukewenza siwezi, yani kila ninavyojaribu nashindwa.
Okay.
Mungu tu anisaidie. Yani kweli ni sunna, basi sunna zitakazofanyika zifanyike nyingine. Hiyo ya ukewenza hebu iacheni.
Nyingine zipo nyingi.
Yani wanaume wamegakazania kuoa mke wangapi ni sunna, mimi hiyo sunna sitaki. Kuna sunna kibao fanyeni.
Fanyeni nyingine. Okay. Twende kwenye last segment ambayo sasa hii ndio umbea ni sunna. Hapa tunapiga umbea watu tofauti tofauti.
Sawa.
Rumor has it au umbea unasema kwamba Wema Sepetu amerudiana na Diamond na kuna sehemu sijui ameonekana kitu kama hiko. Wewe kama rafiki wa Wema. Rumor.
Hiyo sio kweli. Wanawasingizia tu vijana wa watu hawajarudiana.
Wanawasingizia.
Lakini kama wamerudiana pia sio kitu kibaya. Walikuwa ni couple nzuri, inapendeza. Kwa hiyo kama mimi wakiwa wamerudiana, mimi nafurahia.
Okay. Unafurahia.
Napenda, napenda hizo drama, hukumbuki zile drama zao zilikuwa zinatuchachua sana.
Unapenda. No, zinatuchachua sana.
Kwa hiyo kama wamerudiana alhamdulillah, lakini mimi ninavyojua hawajarudiana.
Okay.
Labda kama naye ananificha au nini, unajua saa zingine sometimes mtu privacy maisha yake.
Ana keep private. Okay. Na obviously nyinyi ni marafiki, kwa hiyo mnaongea.
Ndio. Yeah.
Mnaweza kuongea, umeona kitu kwenye mtandao mkaongea. Labda yeye kaona kitu ex wako kafanya za kupigia, "Lulu, nimeona Rich kafanya kitu fulani na fulani na fulani." Au vipi vipi, wewe ndio unajua ukweli kama Wema bado anampenda Diamond or what not.
Lakini sasa hivi pia ruma nyingine ni kwamba Diamond anatembea na Zuhura, msanii wake ambaye ni Zuchu. Wewe na Wema kama marafiki, mlishawahi kukaa labda mkaongelea labda, "Lulu, umesikia fulani sasa hivi anatembea na fulani"?
Tunavisikia tu lakini hatuna uhakika wala hamna mtu ambaye ana uhakika.
Mkiongea hivi, je, Wema labda ameipokeaje?
Hana shida. Yaani hana shida maskini ya Mungu. Afu she's so humble. Huoni tunamsupport Zuchu, tunaimba nyimbo zake, yani sisi pambe tu. Na kama wako sawa wakioana watualike.
Nyie pambe. Wawalike.
Yaani,
Lulu, umetoa mwimbo mpya, hongera sana.
yeah, asante.
Jini gani? Na jini ndio leo akatuita, akapiga simu kwa Raytalks, anataka kuongea na Raytalks.
Jini gani? Ehe, nataka kufunguka na Ray Talks nakwambia.
Okay. What is the story behind the song? Ilikuwaje mpaka ukatoa mwimbo huu wa Jini Gani? Kitu tofauti ambacho hatujazoea kuona. Ilikuwaje? Nani kaandika huu mwimbo? Umeandika mwenyewe?
Mi nilianza kufanya idea yangu kama hiyo kipande sitaki shobo kujifanya unajua sana. Wimbo naona yako na sitaki kuyasema. Sitaki shobo kujifanya unajua sana. Hii kwa kipande niliandika mimi.
Okay.
Dula ndo akaongezea hiyo unatamba na kigari wakati umemroga Raima. Raima ni yule mwanamke wake alimpokonya sasa. Alimpokonya gari.
Kampokonya gari.
Dula anapenda sana mambo ya shirki. Kwa hiyo yani yeye alivyokuja akaniambia mimi naomba nikupe idea mpya. Tuimbe, hebu tuimbe vitu vinavyohusiana na mambo ya uchawi. Watu wanapenda mambo sana, imbaje uchawi? Nitaonekana, acha wakuone. Kwani wewe una mashetani wewe? Sijui hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana lakini tukapata idea.
Lulu, kwani una mashetani?
Sina mimi mashetani
Lakini unajua watu wanayo. Umeona, mbona unafanya hivyo tena?
Nayo.
Unayo, ehe. Okay.
Si unajua mambo ya kwa kina mama nini, ni mambo ya mila hivyo vitu vipo.
Ya mila, Okay.
Sisi tunasema walimu.
Walimu, wewe una walimu wa aina gani?
Walimu wazuri tu ambao wanapenda tu, hawanisumbui.
Hawakusumbui.
Ni muda mrefu sana.
Zamani walikuwa wanapandisha pia. Na wakipandisha wanaongea.
Kabisa. Haya kwangu mimi analiaga tu haya, ongei chochote.
Analia tu.
Ndio ilikuwa inafanya hivyo. Na ni mara kwanza kwa sababu nilitupiwa, sijui anasema mtu kutupiwa hayo maneno.
Okay.
Unajua hivi vitu mimi nilikuwa siamini, lakini the end of the day siku zinavyozidi kwenda, maisha yanavyokuwa, unaamini yani vitu vinavyotokea, mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo yeah, tunaishi nayo.
Kwa hiyo ulitupiwa jini akawa ukawa nayo. Ilikuwaje mpaka akatoka?
Si nilitibiwa.
Kwa hiyo unaamini hivi vitu vipo?
Nilisomewa, nilifanyiwa visomo. Nilifanyiwa sana visomo. Kama ingekuwa havipo basi visingenitokea.
Visinge kutokea.
Ehe, kwa hiyo naamini viko lakini si vihusudu. Yaani si viabudu.
Hauweki kipaumbele kwenye.
Si vieki kipaumbele lakini vipo.
Okay. Sawa, turudi kwenye mwimbo sasa.
Ya wimbo ni Jini Gani, nikamshirikisha Dulla Makabila, akaniambia tufanye idea hiyo, mimi nikaona ni idea nzuri, tukarekodi. Hii nyimbo ipo toka mwaka jana.
Okay.
Kabla sijapata matatizo hii nyimbo nilikuwa nayo, lakini ilikuwa katika design nyingine, kama ni mke mwenza, nimemwimbia mke mwenzangu hivyo.
Nyingine.
Lakini baadaye Dula ndo tukaja kuibadilisha, tukaibadilisha mwaka huu baada tu ya msiba wa mama.
Okay.
Nikawa niko ndani, sitoki, kwa napata pata idea, namwambia anakuja producer Kenny, tunarekodi nini hivyo, yeah.
Okay. Asante sana. Unamwambia nini shabiki wako ambaye anakuangalia, anakufuatilia, anakupenda?
Nawaambia tu asante kwa sapoti na Mungu awabariki kwa sapoti ambayo wanaendelea kunipatia, waendelee kunisapoti. Wasiache kuangalia wimbo wangu mpya Jini Gani ambao unapatikana kwenye platform zote za kudownload muziki na pia kwenye YouTube yangu unaweza kuipata. Yeah.
Thank you very much, Lulu. It was a pleasure having this interview with you.
Oh, thank you so much.
Okay. You're watching Talk with Raytalks. Jina langu naitwa Raytalks. Asante kwa Sada Makeup kwa kunifanyia makeup yangu, lakini my producer Sakinalyoka, my cameraman RD for doing this amazing shot. Vile vile Juma Katunda. Till next time, ciao.